Celeb jua majua alikuwa anakuja kuiba huku Kenya. Na huu mwizi mwingine wa watoto Wizkid. Tusikia akikuja hivi kuiba, si tukakaa rada tao tunagoja tuone waibi wanakuja. Tukigoja Nairobi tukasikia ati wanaenda kuiba iba huko Mombasa. Nikasema huyu Chris Brown ni wa kutoka wapi? Ni mzungu. Angekujaga Nairobi aone venye tunatumiaga wazungu vibaya. Nairobi tunatumiaga wazungu kuuza nguo kwa supermarket ama kwa duka. Unawapataga hapo wamevalishwa nguo. Si ni ukweli? Tunajaribiki kuwachanua mimi na Pieto. Tunapita hapo tunawaambia mnabeba ufara. Wako tu hivi, hawako brain hivi tu. Lunch time ikifika ndio wanageuzaga kisho inaangalilishwa mikate. Ati wakapeleka show huko Mombasa au wakaibe. Lakini najua mbona walipeleka huko Mombasa. Juu walijua tu watu wa Mombasa hawaelewi Kiingereza na wanaenda kuiba Kiingereza huko. So hata wakiiba matusi matusi nini, watu wa Mombasa hawatashikanisha. Wako tu hapo wanawaambia Mombasa people you are fools. Watu wa Mombasa wako shobonge kabisa. Sijui nani alichanua watu wa Mombasa wakaamua kuita Alikiba kuja wainterpretie vitu akina Chris Brown wanaimba. Alikiba naye wakafanya branda ni wa kutoka Tanzania, nao ndio madadravu wa Kiingereza. Ati akuja interpret goma. Wizkid akiiba ile goma yake ya How you gonna dance if I show you a money? Alikiba ako tu hapa, mali ni nyingi nyumbani.